Japokuwa athari ndogo ya kibri itakuja ndani yake, maana Mwenyezi Mungu ndiye aliyosema na ametumia harfu ya taukidi ya inna, na mbele akaweka alif na lamu, inna al-insana, na mbele kuna kiapo lamul qasam, la yatgha, wallahi anafanya jeuri. Taukidi tatu hizo. Amraahu staghna, pale anapojiona kwamba sasa keshajitosheleza, anacho kila kitu, chakula cha miezi miwili kiko ndani, hana wasiwasi, atakile nini kwa watu. Kwa hivyo hii ndiyo hatari ya mali. Laisa alghina an kathrati al-arad, utajiri sio wingi wa kipato, bali utajiri ni mambo mengine kabisa. Isije ikamdanganya mtu mali. Wangapi wangapi walikuwa nazo mali? Mmoja akasema, mwambieni Mola wenu, mwambieni Mwenyezi Mungu, kama kuna kipande cha mbingu kinauzwa pahala, mimi niko tayari nitanunua at any cost, any amount, mwambie afanye Mwenyezi Mungu. Kafika mpaka stage hiyo binadamu. Mwenyezi Mungu alimwambia ngoje, subiri kidogo, una haraka? Sina haraka nini wewe? Uko mikononi mwangu, sina haraka na wewe. Wa umli lahum, mimi napururia viumbe, inna kaidi matin, na nguvu zangu ni nguvu madhubuti, ni amri ya kun fayakun, nikimtaka hanikwepi huyo. Ya maashara aljinni wal insi, akasema kwenye aya nyingine, enyi makundi ya majini na binadamu, in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi, kama mnao uwezo kuniasi mimi, halafu mpenye mkimbie mtoke katika maeneo yangu mimi, maeneo yangu ni mbingu na ardhi, nikuwekeni. Sasa kama kuna utawala mwingine, toboa, nenda katika maeneo ambayo hakuna mbingu yangu, hakuna ardhi yangu, ukaishi kwa kwengine, halafu huko kaa kitaka unitukane huko, hanipati ng'oo, atapata wao wajinga tu, kanitukane huko. La tanfudhu, hamtaweza kabisa kupenya nsikupateni, illa bisultanin, isipokuwa kwa full power ile yangu mimi nilionayo. Power gani hiyo? Al-amru baina al-kafi wan nuni. Labda na wewe vile vile unayo amri ya kun fayakun, ondoka ardhi, ondoka mbingu, labda na wewe uwe Mungu vile vile, lakini madhali si Mungu, basi hutaweza kulifanya hiyo. Kwa hakika tafuta njia salama, urejee kwa Mola wako. Anazungumza mtu kama kuna kipande cha mbingu kinauzwa, atakinunua. Mwenyezi Mungu amesema sikuui kwanza mpaka niwaonyeshe waliokusikia. Na kufanyaje mie wewe? Amewekwa duniani na umri kapewa mrefu. Akakaa pale kwenye mkahawa jane pale, yuko chungu, anakiduka pale mkahawani pale na ndizi mbovu, anauza ndizi mbovu shaoza. Hana chochote, na watani wake wanampitia pale, wanamwambia ile mbingu tayari sasa hivi inanadiwa kabisa. Watani hawamwachi mtu bwana. Wangapi wangapi hapa tumekaa nao hapa, wakubwa wakubwa wana nyadhifa, mara anakwambia mjomba, mjomba lifti, basi mjomba lifti, mjomba anaomba pesa shilingi moja, basi mjomba shilingi moja, na hali ya kuwa kafanya ya kuyafanya na katakabari sana, lakini kabla ya kufa mjomba, kila mtu mjomba wake, kila mtu mjomba wake, watu wote ni kwa jomba zake. Basi watani anamwambia kuna mnada mbingu yanadiwa kule, kuna mwenzako kisha kupita, kesho fika katika bilioni kadhaa, je, unaweza kumpiku wewe yule? Twende kule mnadani. Kabakia analia tu machozi tu. Mwenyezi Mungu ataka mchezo. Na mwingine kainua mkono hapa hapa Unguja, kainua mkono akasema yeye komunisti manake. Na wakati huo ndo kuna kampeni ya kueneza komunisti visiwani hapa, vitabu vya Mao Zedong hapa, gamba jekundu lile, hehe, hatari kubwa, hatuna raha. Jua jekundu la mwenyekiti Mao, ati jua lake lile. Vitabu vimezagaa, hatuna raha kabisa. Ukomunisti kwa nguvu utakutiwa hapa. Majina yote yameachiliwa mbali, majina ni VI Lenin na uwanja huu ni Mao Zedong na mengine mbalimbali. Ukomunisti kwa nguvu utakutiwa. Sasa huyo komunisti naye akainua mkono, nyie mmeshika Mungu Mungu, imani ya kibubusa nyinyi, mmedanganywa, mmepotea ninyi. Mkono wangu uko juu huu hapa, na kama Mwenyezi Mungu yuko na auteremshe chini sasa hivi hapa, na wangu uko juu hapa. Wallahi kwenye mkutano ule ule mkono pale pale ukapooza, hakupeleka tena kinywani mpaka kufa kwake. Si maskhara mambo mengine yamefurutu ada manake. Pale pale kwa jukwaa mkono umeng'ang'ana pale pale kama kijiti, hakupeleka tena kinywani. Manake kama Mwenyezi Mungu yupo na uteremshe chini basi. Basi Mwenyezi Mungu alimwambia naam, nami nauzuia sasa. Kwa hivyo huu ni mlango wa kinaa. Kinaa kwa hakika ni ghali. Kinaya kwa hakika si watu wote wanaweza kukipata. Kinaya kitu kingine kabisa. Kukinai jambo kubwa sana, kubwa sana.
Na hapa mtume wa Mungu anajitahidi kwa umati wake kuwaambia maneno ambayo ni jawami'il kalimi, mkusanyiko wa maneno machache yenye maana nyingi. Anawaambia laisal ghina, jamani umati wangu, umati wangu, haukuwa utajiri kama mnavyoona binadamu, an kasrati al-aradhi, kutokana na wingi wa mapato, wingi wa mali. Walakinna al-ghina, lakini utajiri ghina nafsi, ni utajiri wa nafsi. Bora mtu awe mkubwa katika nafsi yake, haidhuru duniani aonekane mdogo, kadharaulika, hana lolote la kijambo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu bwana, utajiri ni utajiri wa nafsi, ghina nafsi. Na aliposema maneno haya lakini alghina ghina nafsi, maneno haya alistighnau bima indahu, maana yake ni kutosheka mtu kwa kile ambacho cha halali, japokuwa ni kidogo alichopewa na Mola wake. Walqanaa, na kukinai bihi, kwa kitu hicho, hatababaiki, hapapariki, yuko katika raha, na huwaoni, huwajui watu raha wanaoiona bwana. Na usiwadhanie wenye mali wote kwa maana raha, wengine hawana, usingizi hauwajii, wanapata magonjwa ya ghafla ghafla mpaka nyoyo zao kusita ghafla kwenda, na kifo kinawaandama kwa sababu ya mali. Kwao ni balaa kubwa. Wala usiwadhanie kwamba wao wana raha hivyo, hawana raha, mateso Mwenyezi Mungu amewapa. Innama numli lahum liyazdadu ithman, tumewakunjulia kipato wazidi kwenye madhambi. Walahum adhabun alim, na wanapambana na adhabu ya kuumiza. Usiwadhanie kwamba wao tumewapa kama ni kheri kwao, wengine ni mateso tunawaadhibu, usingizi hauji, na kila pako pahala kakopesha hakulipwa, maradhi tayari. Hivi ndivyo ilivyo mali. Pako pahala biashara yake imekwenda kombo kwa kiwango kikubwa, tayari maradhi yanakondeana, hana raha kabisa kabisa. Lakini maskini ya Mungu amekinai, wallahi raha anaoipata huwezi kuikadiria. Chukuchuku ya papa mkavu, ndani yake mna ndimu tu na pilipili nyingi na chumvi, hutosha kuona raha chakula chake kabisa. Na anajihesabu kesha kula, na anatoka mbele za watu kanao wiri, na ukikuja ukimpa mkono utajua unampa mkono binadamu ambaye ana afya nzuri kabisa. Kala nini? Amekula ugari kwa papa mkavu na ndani yake chukuchuku ya ndimu au limau, basi mna chumvi na pilipili, hivi ndio kitu chenyewe, au tungule tupu. Amekosa kutowezi, hakupata utowezi, lakini kakinai anaona raha bila kiasi katika maisha yake. Ni moja mtu mkubwa, utamuonea kijicho, utamuonea maya, lakini nini maana yake? Amekinai. Hiya alqanaatu fahfadha, hiyo ni kinaya, mja hifadhi. Takun malikan, utakuwa ni mfalme aliyemiliki mambo makubwa. Lau lam takun laka illa rahata albadani, hata kama hakuna upande wako ila raha ya kiwiliwili, kuamka mzima, wewe tajiri sana. Jicho lako linaona kila unapotaka kutizama, masikio yako yanasikia vizuri, ulimi wako uko fasaha kabisa, mguu wako tayari utaupeleka utakakokwenda, na mkono wako unafanya kazi. Hapo ndo umekuwa tajiri mkubwa sana kuliko yule mwenye nayo mali ambayo hana raha nayo. Kuna baadhi ya viungo vyake vifanye kazi tena hivi sasa, imekuwa mpaka aje mtu kwenye kiti chake nyuma amsukume, ampeleke, akitaka kustanji mpaka aje mtu amstanjishe, hana kitu tena. Walakin alghina ghina an-nafsi hiya alqana'atu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahata albadani wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha, angalia kwa aliyomiliki dunia na mkusanyiko wa dunia, muangalie pahala pamoja, utajua kama kweli kumbe hana maana, kumbe yeye na mie sawa sawa. Nilikuwa nikimuona kwamba yeye labda kanipita kwa kila kitu, kumbe hakunipita bwana. Muangalie pahala pamoja siku ya kuondoka duniani, hal raha minha, je, ameondoka duniani bighairi alqutni walkafani, pasina na ile pamba iliyochovya dalia na sanda, kitambaa chake cha bafta, kitambaa duni kabisa, hakina hata mshono wa kujulikana, japo kwa kutia ufukoni kitu maalumu hivi, ni kitu kimefungwa kwa kusokotwa kichwani na kikasokotwa miguuni, yumo ndani yake kama ni mzigo hivi, kama ni mzigo hivi. Ndiyo mwisho wa binadamu unavyomalizikia hivyo. Ukitaka kuyajua hayo, angalia mtu akiondoka duniani anaondoka vipi. Haidhuru na kwamba watu wa duniani utamfanyia mambo ya kidunia kwa kumpigia matarumbeta na mizinga 21 na saluti na askari pale na pone pala pa heshima, na haidhuru ionyeshwe wiki nzima, mwaka hadi mwaka, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni nothing, hana maana na ameingia mbaroni.
Ameshaingia kwenye utawala mwingine kabisa, na akiondoka anaondoka kama watu wengine. Haidhuru atiwe sandukuni, kaburi lake liwe aina yake nyingine kuliko watu wengine. Huko kuna utawala mwingine, ufalme mwingine. Mambo ya huko hasiyafanyie mzaha mtu, mambo mengine kabisa huko. Yauma la yanfa'u malun, huko kuna mambo ambayo siku yake haitofaa kitu mali yake mtu, wala banuna, wala watoto wengi vile vile, illa man atallaha, isipokuwa yule aliyomwendea Mwenyezi Mungu tu, biqalbin salimin, na moyo uliosalimika. Na moyo uliosalimika ni moyo wa Muislamu almuwahhid billah, Muislamu mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu ndo atakayepata salama peke yake. Mwingine yoyote akifa anaingia kwenye mikondo ya adhabu kwa hakika. Hadithi hii muttafaqun alaihi, imewafikiwa na maimamu Bukhari na Muslim, na neno al-aradhu latamkwa.